Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye maisha ya mahusiano kuna kuwaga kuna ups and down, kwa maana kwamba mnaweza mkagombana and sometimes mnaweza mkafikia level hata ya mwanamke kupaki vitu vyake na kutaka kusepa. Lakini kwa watoto wa kike waga inachukuliwa kwamba huenda akibembelezwa bembelezwa hivi anarudi na kujituliza tena. So kwenye maisha ambayo Petitman Wakuache, meneja mkali kutokea Bongo, na yule dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, waliwahi kuishi wakiwa kama wapenzi. Walikuwa wana ups and down, yani walishawahi kugombana, ilishawahi kutokea kwamba Esma Platnumz anabeba vitu vyake na kusepa na vitu kama hivyo. So Esma Platnumz leo ameshare na sisi alikuwaje wakati akiwa na Petitman Wakuache na ni nini alikuwa akikifanya na anakichukuliaje sasa hivi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esma Platnumz ameposti picha ikimwonyesha mrembo mmoja amepaki nguo zake clean, ameziweka kwenye begi, alafu anashuka hivi ngazi, alafu kuna sauti ya mwanaume inambembeleza kwamba baby pole, samani na vitu kama hivyo, alafu mwanamke ana bow down na kurudi, lakini anavyorudi huko anatishia kwamba au niondoke na vitu kama hivyo. Yule mwanaume anamzuia kwamba baby no no no, usiondoke.
Babe, we can talk this out. Honey, honey, please. Don't walk on me. Don't walk out on me, baby. Babe, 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 babe,
Chana mimi.
babe, babe, babe.
Lakini mbona unashindanga ukinifanyia hizi vitu?
Pole, sitarudia.
Hizi ni tabia gani honestly, Terence?
Pole.
Mimi nakwanga nimekupenda na roho yangu, but wewe unitreat hivyo.
Sitarudia. I know, I know, I know, babe. I know, I know, babe. We can talk out.
Huyo sasa ni nani? Mbona una tap picha yake?
Pole, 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 pole.
Who does that? Eh?
Twende tuongele kwa hao. Tuongele kwa
Tunaenda, yes, tutaenda, but tutaenda tuongee, but issues kama hizo tunaona ni vitu mtu anafaa at least tunaongea, unaona?
pole, babe. Pole, pole.
Eh?
Pole, babe, pole.
Every time mimi na mimi unadhani kichwa yangu haiwake?
Pole.
Ama unataka mimi nirudi?
Ah, usiende, usirudi, usirudi.
Ah? Hizo ni tabia gani? Lazima mtu unanifanyia gani?
Nimeacha.
Juu wewe unitesa. Eh? Yes, ninarudi but sirudi juu yako.
Pole.
Narudi juu mama yangu alinifunza principles. Eh?
Pole.
Akaisindikiza na caption moja ndefu sana ambayo inasomeka: huyu demo alikuwa kama mimi zamani. Unaweza panga nguo kwenye begi alafu unajiwazia, ebu nizuie zuie. Ulikuwaga ujinga, zinduka mwanamke, mpaka lini? Mbona nilikupenda na roho yangu, sio kwa wanaume wa daa. Ndio maana siku hizi dada zetu wameshtuka mikoani. So kwa watu wengi imechukuliwa kwamba ile line ya kusema mbona nilikupendaga kwa roho yangu, kwamba huenda Petitman alipendwaga sana na Esma Platnumz, tena kwa roho yote na Esma Platnumz, lakini alishawahi kuzingua zingua na inafikia level Esma Platnumz anabeba vitu vyake anasema, afu anasubiri Petitman amtulize hivi, na akitulizwa anarudi nyumbani na kubow down. Niambie mwanangu, imekutokea mara ngapi kama wewe ni mtoto wa kiume kwamba girlfriend wako anataka kusepa alafu unavyombembeleza anarudi? Na niambie kama wewe ni mtoto wa kike, mara ngapi umepaki vitu vyako ukitaka kuondoka alafu unasubiria mwanaume akubembeleze ili ubow down kwa sababu hautaki kuondoka? Shusha comment yako hapo, kisha sisi tutapita nazo in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter @SamMisagoTV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.